HIGUAIN MEDIA, burudani kwa wote.
Na ni kwenye hatua ya mikwaju ya mapena baada ya kushindana dakika 90 za mchezo wa siku ya leo zilikamilika ikiwa ni 1-1 pande zote mbili. Anakwenda kuanza na oza wa timu ya ASKU ambaye ni Simba, namba 4 mgongoni. De Gea amepelekwa kushoto, amemwambia kwamba brother, natumia manati. De Gea wewe bado ni mtoto kushika pena ya nahodha wa timu ya ASKU. Tunaona upande wa wakilisha nambari 9 Kasongo wa timu ya Club United ambaye ni Lebo, anakwenda kwa kiwasha. Namuona Martin nambari 16 akijaribu kuweka mkwala wa kutosha kwenye lango lake. Anakwenda kucheza namba 9 Lebo, huku 16 Martin kwenye goal. Lebo amefunga goli zuri sana, anamwambia brother, nilivyokuwa mrefu siwezi kacheza kabumbu ya chini. Urefu ni dawa bana. Anakaribishwa tena De Gea kwenye goli. De Gea nambari 13 anakwenda kuchapa nambari 22 Isaac wa timu ya ASKU. Isaac amecheza autopolo na goalkeeper ambaye ni De Gea, amemwambia kwamba brother, ndo maana nimeingizwa ndani ya dakika 7 za nyongeza kwa sababu ya kwenda kuipeleka timu ya Club United kimataifa zaidi. Wanakuambia kwamba mazoea yana tabu, na siku ya leo mambo yamebadilika na matokeo yanazidi kubadilishwa, na anakwenda kuwakilisha tena nambari 10 ambaye ni Mwenebato aliyebahatika kufunga goli la kugombolesha kuweka sare hadi kufikia kwenye mikwaju ya mapena siku ya leo. Ngoja tuone atakachokifanya kwenye mikwaju ya mapena, tucheki kama ni mpigaji pena mzuri. Martin anamsoma vya kutosha. Refa anasema kwamba brother, piga goli ni la kwako. Hatua ndefu sana. Mwenebato, gol! Goli nzuri sana, anamwambia kwamba ni akili tumetumia. Naangalia tutorial sana za Java za penalty. Mimi ni nani hadi nishindwe kufunga pena na nimewafungia goli nzuri la kwenye mchezo. Upande wa ASKU ni 14 Msimbwa aliyefunga bao la kwanza ndani ya dakika za mwanzoni kipindi cha kwanza 45. Ngoja tuone atakachokifanya kwenye mikwaju ya penalty. Msimbwa inamwona De Gea tena anamsoma Msimbwa, upangaji wa kabumbu alivyoweka miguu, anadunda dunda, anakwambia kwamba hii ni nesa nesa, this is nesa nesa blaza. Kabumbu ya Msimbwa hiyo sidhani kama itashikika. Anakwambia kwamba ni akili nesa nesa, ai nesa nesa, De Gea mbona una nesa nesa. Wanakwambia kwamba mazuri hayataki pupa, yanataka simple. Anakwenda kucheza Andrew, Wafaransa wanamuita Andre, namba 5 wa timu ya Club United. Ngoja tuone atakachokifanya Andrew. Martin 16 kwenye lango. Ukuta wa Mexico utaonekana kwa Andrew au utakuwa ni mgumu? Club United wanachezea faida ya hatua ya goli moja. Goli nzuri sana ambalo amelifunga Andrew. Anaambia kwamba natumia.
Hadi nishinde mchezo wa siku ya leo. Sijaanzia hapa mimi. Nimeanza toka mbali sana hadi nifike hapa nilipo. Club United nimefanya makubwa sana. Anakwenda kuchapa nambari 6 wa timu ya Asku ambaye ni Luka. Luka amecheza vizuri. Mwenye rasta ndogo anakuambia kwamba mimi macho yangu brother yanaona mbali, naona kesho mimi. Nambari 16 ambaye alicheza kama beki wa timu ya H3 Club United. Huyu tunamuita Ejide. Ngoja tuone atakachokifanya Ejide. Alicheza sana huyu mwamba. Ni kasongo mwingine wa timu ya Club United. Je, atatoboa ukuta wa Martin? 16 kwa 16. Ejide! Ameshindwa. Goalkeeper amemsoma. Ejid, Ejid, why umepoteza? Why umewavunja mashabiki wa H3 Club United? Umewavunja mioyo brother. Lakini sema kabumbu ndo ilivyo, kuna kushinda na kushindwa. Hadi sasa ni sare sare. Anakwenda kuchapa nambari 5 Msambia. Kwenye lango ipo De Gea. Msambia, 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 Msambia nakuita mara tatu na wewe kutoka Asku. De Gea ajengewe sanamu kwenye kijiji cha H3 cause amefanya kazi kubwa sana na kazi nzuri. Amekuwa ni mchezaji ambaye anafuata pena vizuri, na ndio maana kocha ambaye ni Getre anakuambia kwamba natumia akili nyingi, natumia parefu sana ili ni ione kesho. Ngoja tuone atakachokwenda kukifanyia Tusabe. Tusabe nambari 17 mgongoni amekutana na nambari 16 kwenye goal ambaye ni Martin. Tusabe sababisha baba. Tusabe mwenye rekodi kwenye kijiji cha Berema uzo huyu mwamba. Tusabe, Tusabe, Tusabe ameshindwa penalty. Martin amefanya kazi kubwa tena kazi nzuri sana. Tusabe amevunja mashabiki wa timu ya H3 imani. Naona miamba wamepoa sana. Golikipa De Gea anakwenda kumwambia mwamba usipoe. Mimi nipo, mimi nipo, mimi nipo, niamini. Ayopo tutafanya makubwa sana. Anakwenda kutulia kwenye lango De Gea, nambari 13 mgongoni. Anakwenda kuichapa nambari 19 wa timu ya Asco ambaye ni Wilonja aliyechukua nafasi ya nambari 7 ambaye ni Samuel. De Gea yumba yumba alifunga goli nzuri Wilonja, goli ambalo lilifanya De Gea aishie kutizama tu na hajatikisika hata nusu hata robo. Anakwenda kucheza na odha nambari 12 aliachiwa kitambaa na Zashe Zakayo. Mwamba anamuita Oswald.
Atakachokifanya Oswald. Watu wa H ya tatu wanapenda kufupisha na kumuita Oswa, lakini huyu ni Oswald. Oswald anamwambia kwamba brother, utavunjika ukifuatana na mguu wangu, ni mguu wa dhahabu. Ni vigumu kuona. Amefunga bao nzuri sana Oswald na odha nambari 12 mgongoni wa timu ya H ya tatu. De Gea anakwenda kuingia kwenye lango na anaichapa 16 Martin. Martin ambaye ni goalkeeper wa timu ya ASKU aliyecheza vya kutosha dakika 45 za kipindi cha kwanza hadi kipindi cha pili kukamilisha dakika 90 na dakika 7 za nyongeza. Alicheza sana huyu mwamba Martin na De Gea. What the fuck goal ambayo amefunga De Gea, goli nzuri sana kama magolikipa wanajuana wao kwa wao. Anakwenda kucheza nambari 18 wa timu ya Club United ambaye ni Ramadan, kwenye lango akiwa ni Martin. Ramadan anakwenda kucheza Ramadhan nambari 18 mgongoni. Aliingia kipindi cha pili huyu mwamba. Bao nzuri sana ambalo limefungwa na Ramadhan. Anakwenda 12 wa timu ya ASKU ambaye ni Faraja Mwamba, pia alicheza vya kutosha kipindi cha kwanza hadi kipindi cha pili kukamilika. Ngoja tuone kwenye mikwaju ya mapena kama atazidi kusawazisha kama alivyowaziwia vya kutosha miamba wa H ya tatu, miamba wa Club United. Faraja na mwana De Gea amepoa. Faraja mguu wa dhahabu. Faraja amefunga ni goli nzuri sana, lakini De Gea alijaribu kufuata. Kabumbu ilikuwa ina kasi sana. Kabumbu ilikuwa ina kasi zaidi ya alifikiria De Gea. Anakwenda kucheza nambari 4 ambaye ni Chris Boone. Alifanyiwa sabu pia. Ni mchezaji ambaye aliingia kipindi cha pili kwa sababu ya kuja kuweka nguvu na hatimaye walipata kubadilisha matokeo na kuyafanya yawe 1-1 hadi dakika 90. Chris Boone namuona Martin kwa goli nzuri sana japokuwa Martin alijaribu kumfuata lakini kabumbu ilikuwa ni mbaya sana. Chris Boone anakuambia kwamba ungeifuata ile brother ungetokwa na damu kwenye kichwa, kabumbu ingekuumiza. Kabumbu ilikuwa ni mbaya. Anakwenda kucheza Love nambari 10 wa timu ya ASKU, pia aliingizwa kuja kuongeza nguvu kwenye kipindi cha pili. Love, ngoja tuone atakachokifanya Mwamba, japokuwa alicheza vizuri sana lakini ni nafasi ya kuchukua ongera au kupondwa na mashabiki, nafasi ya kusemwa sana umeuza timu kama kawaida nyumbani kwetu, lakini ni vigumu sana mchezaji kuuza timu yake. Sema inakuwa ni kauli ambazo zinatolewa na mashabiki wenye hasira kali. Love Love mwamba sana wa kabumbu huyu Love Love! Love nakuita mara tatu Love. Umefanya nini Love? Love umefanya nini? Love amewakosesha ushindi miamba wa ASKU. Love amepoa, anakwenda kuchukuliwa na nahodha ambaye ni Simba. Simba amekwenda kumwelekeza kidogo goalkeeper wa ASKU na kumwambia jaribu kutulia kwenye lango. Anakwenda kuichapa nani? Clovis nambari 20, mwili mdogo lakini akili nyingi, mguu wa dhahabu, mguu ambao unafanya vizuri sana kwenye timu ya eti ya tatu, mabingwa na miamba wa zoni ya saba. Clovis amekutana na Martin 20 kwa 16, nambari 20 kwa 16 ndo namaanisha. Clovis amepumua kama Ronaldo. Clovis! What the fuck, Clovis? Fuck you, Clovis! Fuck you, Clovis! H ya tatu, mabingwa wameepa bana, wamebaki ASKU wakilia huku miamba wa H ya tatu wakipeperusha bendera. Unaambiwa kwamba ni vibe kali, mtoto tu kali kama haya yanapatikana peke yake hapa hapa Higuain Media. Mtoto ulikuwa nami, naitwa Bienvenue Mapenzi Almasi aka Mbavu Moya. Wasiliana nami kupitia nambari anza alama kujumuisha 2557632 96995, utakuwa umelipata kwa mawasiliano. Pia Higuain
Higuain Media, burudani kwa wote.